Jubilee Coalition leaders have maintained that the yet to be registered Jubilee Party will unite Kenyans and promote national integration ahead of the coming general election. The leaders, while calling for Kenyans to embrace the party, said Jubilee affiliate parties will come together under one party and it will not kill multi-party democracy as claimed by the opposition. Speaking on Wednesday when they attended the burial ceremony of Dina Losiakou, mother to Pokot South MP David Pkosing, the leaders urged the Pokot community to endorse the new outfit as and they hit out at the opposition for lacking ambition and an ambitious agenda for Kenyans, adding that the cord leadership has failed to show alternative leadership for the country and instead are busy criticizing the government unnecessarily. West Pokot Governor Simon Kachapin said they would mobilize the community to support Jubilee Party in the next general election. Kachapin said the community has benefited a lot from the current government and promised to support
Sisi wa Pokot ambao tumeachwa nyuma miaka mingi, hata kuleta kufikia urais na kuleta uongozi ya Kenya. Hatuwezi kurudi kwa chama ndogo ndogo ama chama ambazo zishapitwa na wakati. Sisi lazima tukubaliane, tushikane pamoja ili tuweze tukajenga nchi moja ambayo inakaa kuwa ni nchi ambayo itatupeleka mbele.
Kwa hivyo tunataka kusema hiyo mambo si hoja. Hatutaki mambo ya kusema oh tutafuta hii, oh tutafuta. Tuseme vile Mheshimiwa Sang amesema hii nchi na Mheshimiwa Sudi na viongozi hao wengine. Hao watu ndio wametuchagua. Tuweke nguvu yetu ile mambo itasaidia wananchi, si ati nani ndio wako chama gani, oh sio nani, nani amefanya kazi na nani. Nasema tufanye kazi na serikali. Wana district. Kama Mheshimiwa Pkosing hakuwa na serikali hatungepata hiyo. Kwa sababu wanajali watu ambao tunafanya kazi. Na hii barabara hii mpaka Elgeyo Marakwet tutawekewa lami ile ya Alale na ile. So unaona serikali iko na sasa tunataka tufanye kazi.